Taarifa zikufikie popote ulipo. Hatimaye Nicole yupo mjini sasa. Nicole anatamba na kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kujulisha umma mambo kadhaa ambayo anatamani kushare na wewe. Sasa mimi nisiwe mchoyo wa fadhila, naomba nikupitishe kwenye ukurasa wake wa Instagram nikupe kile ambacho amekiandika kinagaubaga. Nicole Joyberry ambaye alituhumiwa kudhulumu fedha za watu akiwa anachezesha michezo ya upatu, na tulishuhudia amekaa ndani takriban wiki mbili akiwa kituo cha polisi. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba habari, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema na mimi. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyovyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo, lakini ilinibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yoyote asidanganye umma kuwa anahitaji mchango. Kila kitu kipo sawa na niko salama, nang'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawirisha. Sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Na wasihi sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Kionjo. Naendelea kusoma taarifa ya Nicole Joyberry. Haya si maneno yangu. Akaendelea kusema kwamba hiyo neno kionjo aliandika na kuweka alama tatu za mishangao. Akaendelea kuandika kusema kwamba yamkini kuna mtu yeyote alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na kuahidini nitakurudia si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kimweti cha baridi kwanza. Sasa baadhi ya vitu ambavyo vimeendelea nikukumbushe kabla siendelee kupata taarifa za Nicole. Baadhi ya watu walijitokeza na kusema ya kwamba wanaanzisha mchango wao wakiwa kipaumbele kuweza kumchangia Nicole Joyberry aweze kutoka. Mfano hai ni Steve Nyerere, lakini tulishuhudia akaja shoga yake wa karibu, nilikuambia udugu wake, akaweza naye kusema ya kwamba rafiki yake aliandika kusema kwamba BFF Joy is coming. Huyo alikuwa ni Jacqueline Wolper. So ni kitu ambacho ameandika hapo Nicole Joyberry kwamba ana rafiki, ana ndugu, lakini pia ameweza kutupa jiwe gizani kwa wale marafiki feki. Sasa hiyo ni picha ambayo ameipiga screenshot kutoka kwenye Insta story yake. Kwa kifupi ni kwamba ameandika Insta story hiyo kauli, hiyo statement, akaona haitoshi, akaichapa screenshot akaja kuiweka na kwenye post. Lakini sasa kwenye post ilikuja kukaa kama picha, na kwenye caption akaandika kwamba usiyemtaka kaja, akaweka na emoji ya kufunga mdomo. So kwenye komenti za watu mbalimbali wamekuja kuzungumza kuhusiana na sakata la Nicole Joyberry, ambaye wamekuja kuzungumza kile kitu ambacho amekisema, akiwemo ni Juma Lokole, yule mtu ambaye alizungumza siku ya kwanza kabisa kwenye gari na kuweza kuongea masuala mengi sana ya Nicole. Akaandika na kuanza na emoji za kucheka sana, akasema kwamba hujatoka bado, maliza kesi kwanza, kama kweli ingia live usituchoshe, akiwa anamaanisha hivyo. Lakini pale wamekuja watu kumjibu akiwa 46, huku mwingine akisema kwamba nimesoma hii posti kwa sauti yake. Sasa huyu aliyosoma hii posti kwa sauti yake, na kule chini tena na yeye alisema wale wote ambao wanamuigizia sauti akawaita keki. Kwa nadhani ya kwamba amejijibu huyu ambaye asoma hiyo posti kwa sauti yake. Mwingine akasema Nicole wangu ana na mama Mawigi kakunanga sana. Kwa wamesema ana na mama Mawigi wamemnanga Nicole. Kupitia zile comedy ambazo zilikuwa zikitrend hapa, tulimuona mama Mawigi pamoja na Joel Master waliweza kupita na hiyo content ya Nicole Joyberry. Kwa ni watu ambao wanazidi kukumbushia hivyo vitu. Huyu pia akamzungumzia mama Mawigi, kazi anayo, ila wiki hii ndio kwanza Jumatatu. Huyu akisema kwamba hii wiki itakuwa ndefu sana kwenye kile kitu ambacho kimetokea kwa Nicole. Imagine Nicole katoka Jumatatu mpaka tuje tuimalize hii wiki, sijui tutakuwa na hali gani, lakini hicho ni kitu ambacho kimekuja jioni hii. Nicole yuko live, kwa hiyo tutegemee mengi na mazuri kutoka kwake. Nadhani kesho kuna jambo atakuletea kuhusu Nicole. Asipoingia live leo usiku, niko pale. Bana, hii ni Sawasawa Digital, habarika kiganjani mwako.